Kuna kazi kubwa sana ya kubomoa uongo kama unakuwa unaona kitu cha kama ni cha kawaida katika maisha yako. Kwa hiyo nadhani inakuwa ni ngumu sana kuweza kunani, lakini kupitia kujua kilichokuwa cha kweli na kudumu katika kile ambacho ni cha kweli, kwamba uongo wote ambao uko katika maisha yangu najua unaweza kuondoka. Na kitu ambacho ni cha uongo sana katika maisha yangu, mimi sikuwa najua, lakini nashukuru kwamba nimeshapata kuambiwa kwamba huo ni uongo, kwamba kwa mfano ninaenda kwa mtu nyumbani kwake, hapo ni kweli labda nina njaa, alafu sasa nafika pale ananikaribisha chakula, anasema karibu upate chakula. Sasa naanza ile kumwambia nashukuru sana, kweli nashukuru sana, mimi niko vizuri, nimetosheka, lakini njaa hiyo kitu mimi sikuwa najua, lakini nimeambiwa kwamba ni uongo. Au mtu anakwambia nikupatie kiasi fulani cha hela kinaweza kukusaidia, anasema labda nipo vizuri sana, naweza nikafika sehemu moja mbili tatu, lakini kumbe baada ya hapo nakuwa yani sina hicho kiasi, yani sina uwezo wa kufika labda sehemu, yani, lakini ni kuna kama ka uongo fulani hivi, lakini pia yani uongo sijui uongo, lakini namna ya kuelezea uongo. Lakini pia kitu kingine ambacho labda nadhani ni cha uongo ni kwamba kumwekea mtu mikono na akapokea uponyaji. Yani nadhani nitadili nacho sana katika kipindi. Kumwekea mtu mikono akapokea uponyaji, yani siamini kwamba mimi, kwamba watu wengine wanaweza kumwekea mtu mikono na akapokea uponyaji, naona, lakini sasa mimi kama naweza nikamwekea mtu mikono akapokea uponyaji, yani ilikuwa ni ngumu sana, na mpaka muda mwingine najilaumu kwa sababu ni kama wiki kadhaa, kama Jumapili ile iliyopita nadhani, ile kabla ya hii ile iliyopita, nilienda hospitali, nilienda kumpeleka ndugu mmoja hospitali. Sasa nikakutana na mtu mmoja alikuwa yupo kozi. Sasa yani ile kuna kitu kinaniambia kumwekea mikono, lakini kuna kitu kingine labda ukimwekea mikono atakufa. Labda yani nikawa yani kuna napingana na hiyo. Sasa mimi nimeenda na mgonjwa, alafu na wewe sijui labda watu watakushangaa sana, huyu pia na mgonjwa na unamwekea mtu mikono, huyu na yani uko sawa kweli wewe? Kwa ina yani ina mpaka yule mtu akazidiwa sana, yani nakawa na nadhani alikuwa ndo anafia pale pale. Nilikuwa naangalia iliniumiza sana, na yani kabidi tu niende nikatubu, kwa sababu yani nashuhudia mtu anakufa, yani anazidiwa, anakufa pale pale. Nikaenda nikamweleza pastor nilichokutana nacho, akaniambia ni kweli kwamba inabidi nianze kudili na hivyo vitu, kwamba kwanza kuondoa hizo uongo ambazo nyingi ziko ndani yangu. Na nadhani katika kipindi hiki alisema pastor kama naweza kufunga, lakini nadhani itabidi nijikite zaidi kwenye neno, kuweka kweli nyingi ndani yangu na kuamini kwamba hata mimi naweza nikamwekea mikono mtu akapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua inawezekana ikawa sio mimi tu, wapo wengi ambao walikuwa wanashuhudiwa kumwekea mtu mkono na wakashindwa mpaka mtu. Na hiyo kwangu mimi ni kama mara ya pili hivi naambiwa kwamba nimwekee mtu, yani inakuja hivyo, lakini kutokana na zile uongo nyingi mpaka mtu anakufa. Ni kitu ambacho sio. Kitu kingine ni kwamba uongo mwingine kwamba nikiwa muda, yani kwa mfano ile saa 11 ile tunaamka kwenye maombi, lakini sasa muda mwingine nakuwa si nimechoka na nini. Sasa basi ndio hivyo, uongo unaniambia kwamba usije.
Bwana akupe. Baada ya hapo nazama kwenye maombi hivyo, napotelea huko. Kwa hiyo nadhani yani sijui, yani nadhani yani itabidi, kwa sababu pale nakuwa najua yani ukweli ni kwamba nakuwa najipotezea muda na kujidanganya mwenyewe, kwa maana naamka saa 11 naenda pale yani ndani yangu najiambia kwamba ninaenda kuomba, lakini kumbe sio, na ninatoka pale kwamba nimefikisha kuomba, lakini kumbe kwa kweli najidanganya sana. Kwa hiyo nadhani kitu pia ni cha kukifanyia kazi sana. Kitu kingine ni kwamba zamani sana nilikuwa najikuta niko busy. Kwa nini hujatandika kitanda? Nilikuwa niko busy, nilikuwa hivi, lakini ni baadaye nikaja, yani pastor akaniambia ukweli kwamba kwani kutandika kitanda mfano inachukua dakika ngapi? Nikafikiria kumbe yani kutandika kitanda yani ni dakika chache sana. Yani dakika au kuhakikisha chumba chako kinakaa katika mpangilio mzuri dakika chache. Kila mara akiingia chumba hiki kimekaa pale, nguo imekaa pale, kuna nini. Sasa nadhani ni kitu ambacho natakiwa nizidi kukiongeza, kuondoa uongo uongo zaidi, kwamba sio kwamba anakuwa busy, inawezekana ni kuna kauvivu au hivyo, lakini kitendo cha kutandika kitanda ni dakika chache sana. Na kuna kipindi ambacho nilianza kufanya hivyo, na nadhani inabidi nizidi kuimprove, nizidi kuondoa uongo muda wote, kwamba muda yani ubizi, yani siko busy hivyo sana. Kwa hiyo kama kutandika kitanda na kuweka vitu katika mpangilio ni vitu vidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Huo uko uongo mwingi sana ambao unazidi kufanyia kazi upate kuondoka. Na alisema pasta kama kuna kufunga inawezekana nikafunga. Kwa kweli kuna uongo mwingine ambao mnadili nao, na naamini nimeona nuru kabisa, yani kwamba kuna kale ka uongo kale kanaanza kuondoka na nuru inakuja. Ya, nilikuwa na, yani kuna namna fulani nilikuwa napitia mateso, yani kama najitesa mimi mwenyewe kwa kubaki katika ule uongo, lakini nashukuru Mungu kwa nuru ambayo nazidi kupata. Na hiki kipindi hiki cha siku hizi 40 ni siku kama tatu leo, lakini naona uongo unaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.